Tumepata airtime ya kuweza kumtembelea moja kati ya watu ambao kwangu mimi namwitaga mwalimu, lakini pia amekuwa ni moja kati ya inspiration speaker, lakini pia public speaker. Unaweza kumuita jina ambalo wewe unalipenda kulingana na mfumo wa maisha ambayo amekuwa nayo. Ningetamani HB Media tuweze kuperuse kidogo, tuingie kwenye maisha ya vitabu, tuone kuna knowledge zipi ambazo zinaweza kufanya ufikie ndoto zako. By the way, kwenye program ya My Life tulipata baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema tunahitaji mtu ambaye anafanya inspiration ili tuangalie ni kwa namna gani ambavyo anaweza kaongelea baadhi ya mambo na mfumo wa maisha ambayo sasa hivi Watanzania tunao, na at the end tunaweza tukaishi vipi kwa kujifunza vitu ambavyo vimefichika sirini. Niko na Ezden, my big brother. By the way, habari yako boss?
Salama kaka, kwema?
Imekuwa ni kitambo kirefu sana, lakini nikupigia simu naona tunazungushana. Nasema huyu amekuwa na madili mengi sana siku hizi.
Sio tu madili lakini mambo mengi tunafanya. Kwa hiyo pia nimefurahi sana kuwa hapa kwenye HBTV tena. Nafikiri ni mara ya pili tunakutana.
Yeah, by the way, kwa wale ambao wafahamu, kwa mara ya kwanza kati ndo kwanza tunaipata tuzo, tulipokea na wewe.
Yeah. Yeah. Yeah, ilikuwa nyumbani kwangu. That day ulikuwa umekuja kuniambia kitu fulani afu jamaa ndo akakuletea pale.
Ndio ikatokea ya.
Kwa hiyo katika hata kuifungua tunasema ile nini tunahitaji kuifungua ile tuzo. Yani I was there. Mimi na wewe tu ndio tuliifungua siku hiyo.
Yeah.
That's nice. Unaweza ukawakumbusha tu ile video kama unaweza ukawekea kwenye kadi hapo wakaangalia.
Yeah, sure.
Yeah, sure.
Yeah, Mwanazbilo nilikuwa ni moja kati ya siku ambayo kwa mara yangu ya kwanza nakutana na Ezden, kwa mara yangu ya kwanza pia tunapokea tuzo ya HB Media, na ilikuwa ni moja kati ya siku za furaha sana. By the way, tuachane na hilo. Ambacho ningetamani sana Ezden, ningetamani watu kufahamu kwa wale ambao labda hujapata time ya kuweza kufahamu Ezden ni mtu gani na vipi, kwa nini tumekutafuta kwa ajili ya swala la vitabu.
Naam. Mimi ni mtangazaji, naweza kusema ni mtu wa media, mfanya biashara, mjasiriamali, lakini na mhamasishaji wa jamii pia.
Okay.
Umesema tuweze kujua kwa nini umenitafuta, hiyo jibu nalo wewe. Wewe kwa nini umenitafuta hiyo unajua?
Bwana, nitamani sana msikie ni kwa nini ambavyo yeye ana guess kwamba vimeweza kutufanya sisi tuweze kumtafuta.
Yeah. Yeah.
By the way, nadhani kwa wale ambao hawakufahamu ni moja kama kati ya watu ambao ameshajitambulisha kwa vitu vingi, lakini wengi tunamfahamu kulingana na namna ambavyo amekuwa akihamasisha, kulingana na usomaji wa vitabu, lakini pia knowledge ambazo amekuwa akizitumia kutokana na vile ambavyo amekuwa akivisoma. Ezden, umejikita sana kwenye maisha ya usomaji wa vitabu. Ni kitu gani ambacho kinakuinspire sana kwenye hili?
Naam. Cha kwanza naweza kusema kwa sababu kitabu kimenisaidia mimi na kinaendelea kunisaidia. Kwa hiyo kile ambacho kimenisaidia mimi na kinaendelea kunisaidia, naamini kinaweza kumsaidia mwingine yoyote yule, kwa sababu sidhani kama nina tofauti yoyote na kijana yoyote au na mtu mwingine yoyote yule. Ukisoma saikolojia ya mwanadamu moja kwa moja tunaambiwa kila mwanadamu amepewa brain. Brain ndio inaweza ikaratibu mambo mbalimbali ya huyo mtu aendelee vipi au awe maskini vipi. Lakini hapo hapo kuna namna fulani ya kuendeleza, ya kuifanya hii brain ili iweze kukupa vitu zaidi vya kukusaidia wewe.
Okay.
Kitabu ni moja ya kitu cha kwanza sana kinachofanya ili kuweza kufanya maendeleo mazuri ya brain. Kwa hiyo nimekuwa baada ya kuyafahamu haya sasa nimekuwa nikiendelea kusoma zaidi na zaidi kwa sababu tayari faida nimeiona na faida zinaendelea kuja, yani it's limitless.
Oh.
Vile wanavyosema kwamba sky is the limit, kwamba kwa sababu huwezi kuifikia, that's the limit. Now if you can reach the sky, that's where the limit is going to be.
Unasema unaona level nyingine tena.
Kwa hiyo yani haina mwisho yani. Ni mengi sana ambayo unaweza kuyapata kwenye kitabu. Yani hata hayahesabiki tukisema tuanze kuhesabu.
Kuna baadhi ya misemo ambayo tumekuwa tukisikia tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi, wanasema mara nyingi vitu vyenye faida huwaga ni vigumu sana watu kuviendea.
Ndio. Ndio.
Msemo huu unausemaje pale tunapozungumzia labda kitabu chenye peji 8 ambacho mtu anaweza akisoma ndani ya siku moja akimaliza kwa kukisoma tu bila kutafakari?
Ndio.
Inakuwa ngumu mtu ukisoma, lakini movie ya masaa 3 inaisha.
Brain ya mwanadamu ilivyo huwa ina namna fulani kwamba inataka entertainment zaidi. Yani hii ndo shida mojawapo. Yani kwamba ndio maana unaambiwa kwamba hata kama unaendea jambo fulani, don't just think, make sure to take your heart too, kwa sababu brain inaweza yani kwenye mambo yale yeah something ambayo yani itaka kupeleka kweli, lakini hata kama kutakuwa kuna hatari twende tu.
Na kuenjoy.
Ila sasa moyo na brain wakiwa pamoja, moyo unaanza, wewe tulia bwana, wewe unaleta balaa kila siku.
Hebu tulia hapa tuendelee.
Fikiria kwanza, fanya kitu fulani kwa ajili ya. Now you see, it's easier. Ndio maana mtu anaweza kuwa anafanya kazi akachoka kufanya kazi, akasema sasa amechoka kufanya kazi. Lakini katika kupumzika kwake akaenda akashika simu, alafu kashangaa akachati masaa mawili.
Bado amefanya kazi nusu.
Huyu jamaa alisema amechoka. Sasa inakuwa kwa maana ni kwamba kuna activities fulani na haswa hizi tunazifanya kwa kuona kwenye screens. Zinafanya sana, yani unajikuta unataka kuendelea, unataka kuendelea. Kwa hiyo inataka sana mind control kubwa, yani wewe kuweza kucontrol uwezo huu wa kupambana nayo, kwamba ujue ninahitaji muda mwingi pia wa kuhakikisha ninajielimisha, napata maarifa kuhusu kitu fulani, kwa sababu haya ni maisha na maisha yamezungukwa na vitu vingi sana ambayo ukiniuliza mimi moja kwa moja nitakwambia kwamba kila kitu kwenye maisha kinahitaji maarifa.
Mwanadamu akizaliwa atafundishwa kuongea, atafundishwa kula, atafundishwa kila kitu. Kwa hiyo ni lazima sana kila kitu tujifunze, kila kitu, yani sisi tuhangaike kutafuta hayo maarifa. Kwa hiyo hiyo hali ipo kwamba unajisikia ugumu kusoma au mtu akianza kusoma tu, okay, mfano halisi. Kuna watu, brother, umenihamasisha sana kusoma kitabu na kushukuru sana na nimeshanunua. Kitabu gani? Nimenunua Rich Dad Poor Dad ya Robert Kiyosaki. Ehe. Umefika wapi?
Peji ya ngapi?
Brother, kila nikianza kusoma tu dakika 10 nyingi nalala. Okay. Kwa hiyo sasa hii kitabu mwingine anakitumia kama sleeping therapy kwamba siku anataka kulala usingizi ya uji.
Lazima kichukue kwanza.
Kitabu. Anachukua kitabu akisoma tu peji, yani mstari wa 5 6 anazima.
Usingizi umekuja.
Inakuwa kwa sababu brain inakuwa haijazoea, afu unaona kama it's a boring process, na hii kitu ndio inafanya watu wengi sana wanakikwepa kitabu. Lakini kama ungefahamu, yani kama watu wangeelewa ni kiasi cha kujilazimisha. Nafikiri umeuliza swali zuri, lakini labda niongezee kwamba tunawezaje kutoka hapo. Yani nafikiri kujitoa hapo ndio tatizo.
Nadhani swali zuri ambalo nitamani sana watu ambao wanatazama kupitia HBTV walifahamu ni jinsi gani ambavyo mtu anaweza, tunatamani kusoma, watu wanatamani kupata knowledge, tunatamani kujifunza vitu ambavyo vitatuvusha 2020 kwa 21 uwe ni mwaka wa kipekee zaidi.
Ndio. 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 Naam.
Tunawezaje sasa kupata zile knowledge wakati kila nikigusa kitabu mambo yaende?
Okay, cha kwanza unatakiwa udhamirie kabisa kutoka kwenye moyo. Yaani kwamba mimi nayatafuta mafanikio ya maisha yangu kupitia kitabu. Na nimesikia kitabu kinaweza, ndio, na kitabu kinaweza. Naomba nikwambie kitabu kinaweza kukuletea mafanikio makubwa sana kwenye maisha yako. Lakini sasa uazimie kutoka kwenye moyo. Ukishaazimia ina maana kwamba okay, nimeplan nataka kuwa bodybuilder, nijaze mwili wangu, si ndio? Nenda kawaulize kama wanafanya mazoezi siku mbili wana skip. No, they don't.
Wala
Wanafanya kila siku na kwa muda maalum kila siku na kula vizuri na kupumzika kila siku. Kwa maana hiyo hata kusoma pia ni kama vile kutrain a muscle, yani kama vile unautrain msuli wako, ni lazima ustick kwenye program. Lakini kitaalam zaidi sasa, mwanadamu anachukua siku 21 kujifunza kitu chochote kile, kwamba a human being can learn a new skill in a period of 21 days.
in 7 days.
21 days.
I mean 21 ambayo inakuwa ni sawa na wiki 3.
Ehe. Sasa ukiweza kustick kwa kuandika kabisa kwamba nataka nianze kujifunza, let's say labda kuamka mapema, ukaweka alarm leo, tarehe ya leo ukainote mpaka siku ya 21. I'm telling you, siku ya 22 ukiwa umelala, mimi nikija kukuzimia ile alarm, unashangaa unaamka ule muda exactly, kwa sababu brain inakuwa imeshaanza kuzoea.
Unaamka mwenyewe.
Kwa hiyo ni kiasi cha kujilazimisha kwa siku za mwanzo.
Sasa.
Of course, siku za mwanzo ni lazima itakuwa ngumu kidogo kwa sababu hujazoea. Kwa hiyo ni kujilazimisha, yani kwamba lazima nijitahidi kupambana kusoma kila siku. Okay, nimesema nitasoma kila siku muda huu mpaka muda huu. Muda huu ukifika tafadhali soma. After 21 days utajikuta umesha, yani utajikuta it's automatic.
Kuzoea.
Unajua when something is automatic, yani ukifika tu wewe you are there doing it na huoni tabu yoyote.
Yeah.
Yeah.
Mwanazibiri, nadhani umepata solution ya nini ufanye kama utakuwa unahitaji kuwa msomaji mzuri wa vitabu, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Lakini pia mwaka 2020 tulishasema utakuwa ni mwaka ambao tutakuwa tunakusogezea watu wale ambao unatamani sana kufahamu. Hebu nijaribu kudadavua kidogo, ni kwa nini wewe umejikita kwenye huo mfumo wa maisha before, nani alikuinspire zaidi kwa undani?
Naamini kabisa kila mtu lazima awe inspired somehow kutoka sehemu fulani au kutoka kwa mtu fulani. Sasa kwa mimi kesi yangu inaweza ikawa tofauti kwa sababu kwanza nasoma watu wengi, it's a broad range of a lot of people. Si mtu mmoja, yani nasoma watu wengi wengi sana. Kwa mfano naweza nikasema kwa hapa nyumbani kuna wengi nikisema mtu ameniinspire mara nyingi sana unakuta anafanya kile kitu ambacho nakipenda au nakitazamia nakiendea au nakifanya pia, lakini anakifanya katika level ya juu zaidi.
Yeah.
Kwa mfano my brother James Mwang'amba ni mtu ambaye amekuwa akifanya shughuli inayofanya mimi ya kupenda kuhamasisha watu, kupenda kuelimisha watu kupitia elimu ya vitabu ambayo wewe unasoma then unaenda kuelimisha watu kwa zaidi ya miaka kama 10. Kwa hiyo nimekuwa nikiwa inspired sana na maisha yake baada ya kuhudhuria topic zake kadhaa, lakini pia kuna watu wengine ambao wako nje. Kuna watu kama wakina David Bett, kuna mtu kama Ivan Carmichael, kuna mtu kama Tharman. Ni watu ambao kwanza watu wengi unakuta huwa nikiwaambia hawafahamu kabisa.
Yeah, sure.
Watu wamezoea tu wakina Brian Tracy, wakina Les Brown, wakina Robert Kiyosaki, sijui wakina Donald Trump wamesoma vitabu, lakini hao wote pia nimesoma vitabu vyao.
Lakini Don. Okay, sawa.
Yes.
Nilikuwa najaribu kumnote huyu pia. Nilikuwa najaribu kuangalia umesema ni David Mwang'amba.
Huyu anaitwa James Mwang'amba.
Ye, anachokifanya ni kusoma vitabu then anaenda na preach.
Yeah. Yes, anasoma sana pia, anafanya vingi, kwani mtu mwenye experience kubwa kwa sasa hivi katika uwanja wa kuelimisha jamii, kuelimisha watu kwenye makampuni, kuongeza productivity, yani mambo mengi sana, masuala ya marketing strategies, sales, he's doing that katika yote haya.
Okay, sawa, kwa wale ambao labda tayari wamesha fail lakini leo wamepata time ya kuweza kujifunza ni namna gani wafanye ili at least waweze kutoka na wao kwenye ulimwengu wa usomaji wa vitabu na wafikie malengo yao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hebu wape kidogo nini ambacho inabidi wakifanye kuanzia leo, the next time tunaweza kukutana nao wanahamasisha kama wewe.
Inawezekana na kusoma inawezekana, lakini japo kwanza inaweza ikawa sio rahisi. Naomba niseme kitu kimoja. Kabla hujaanza kwenda kusoma vile vitabu vile vikubwa vikubwa vya mambo makubwa ambayo yanaweza kuwa yanakuchanganya, ili kuanza kujenga kwanza, yani kujenga passion kwanza ya kusoma, na shauri sana mtu ajitafute kwanza anapenda vitu vya namna gani, afu atafute vitabu vya namna hiyo, au vitabu vya vijistory story.
Lakini na Kidani na
Vipo vitabu vina vijistory, yani unakuta karatasi moja story hata mbili au story moja fupi fupi, hazichoshi. Unajua ukitazama hivi story hapa imeishia hapa, okay, I can read.
Unaimaliza.
Zitumie hizo. Yani ukizitumia mara nyingi zinaanza kukufanya, zinaanza kukuvuta, unaendelea kusoma zaidi.
Zinakupa ile hali.
Then baada ya hapo kuna vitabu vipo ambavyo vinaweza sasa kukusaidia kuanza kujifahamu wewe ni nani. Kwa mfano hapa nyumbani napenda sana kazi za waandishi wa nyumbani wanaofanya. Kuna rafiki yangu, ndugu yangu mmoja anaitwa Joel Nanauka. Ni one of the speakers pia, anafanya kama anachofanya mimi na ameandika vitabu. Kitabu chake kizuri sana kwa mfano kinaitwa Timiza Malengo Yako. Timiza Malengo Yako. Yaani kitabu kinaeleza vizuri sana. Naamini kwa mtu yoyote yule akianza kusoma, ya unaanza kujiona wewe kabisa kwamba hiki kitabu kinanifaa. Kuna kitabu pia ameandika Dr. Makirita Amani. Hapa hapa kinapatikana pia.
Okay.
Chenyewe kinaitwa Elimu ya Msingi ya Fedha, na kuna kingine kinaitwa Biashara Ndani ya Ajira. Unajua watu wengi ambao wameajiriwa wanaipata hii changamoto kwamba wanawezaje kuwa kwenye ajira still wakawa na stream ya income nyingine nje ya hii ajira. Ni changamoto kubwa sana ukiwa una maarifa, lakini now this book tells you how to, the ABC of everything. Kwa hiyo ni kiasi cha kutafuta vitabu vya kuanza kujizoesha taratibu kusoma, lakini lengo likiwa unajua kwamba kitabu kinaweza kunisaidia. Mbili, kitabu ni mkombozi binafsi. Inakukomboa kwenye nini? Inakukomboa kwenye fikra fulani ulizofungwa tangu ulivyotoka nyumbani kwenu, shule ulioenda. Yani kuna fikra fulani umefungwa ambazo bila vitabu hamna atakaye kuja kuokoa hapo. Sawa sawa.
Okay.
Yeah. So, yeah.
Bwana Mwanazbiri, nadhani amepata time nzuri ya kuweza kusikia kile ambacho my brother ameweza kukiongea. Esden, by the way. Kwa ambao labda mnaweza mkawa mnatamani kumfuatilia kwenye social media platforms zingine, anatumia jina la Esden nalolifahamu, lakini anaweza akatuambia pia mengine.
Ni Esden Jumanne. Esden Jumanne platform zote. Yani Esden Jumanne kwenye Facebook, Esden Jumanne kwenye Instagram, Esden Jumanne kwenye LinkedIn, Twitter, Esden Jumanne, youtube.com/Esden Jumanne utaipata channel yangu ambayo inaitwa Success Path Network. Au ukisearch kwa jina hilo pia Success Path Network still utaipata.
Inakuwa rahisi zaidi. Yeah. By the way, pia ni sehemu ambayo mnaweza mkaenda kujifunza kuhusiana na kile ambacho amekuwa akifanya. Mimi naomba niseme kwanza nashukuru kwa sababu kubwa zaidi nitaka nifahamu ni namna gani ambavyo Mwanazbiri ambaye anakutazama anaweza kujifunza vitabu, ni namna gani pia ambavyo anaweza kutimiza ndoto zake kwa kutumia vitabu, lakini pia kikubwa zaidi anawezaje kumaintain swala la usomaji wa vitabu kulingana na ugumu wake.
Yeah. Naam. Kumaintain ni kujua faida, kujua na thamani. Kuna tofauti kubwa sana ya anayejua na asiyejua. Yaani anayejua tayari thamani kashaiona. Kwa hiyo ni kuendelea kufuata, kuendelea kuchimba mpaka kuipata ile thamani.
Ni rahisi zaidi.
Nipenda niongezee na hili pia kwamba elimu ya shuleni kwetu, shule tunazosoma haitoshi bado, haijakamilika, haiko sawa sawa. Yaani sisemi haifai, inafaa katika kutuamsha, kutufanya tujue kusoma at least, then tunahitaji kitu kingine cha ziada ambacho ndio maana leo watu kama sisi tunajaribu kupambana kutoa elimu hizi binafsi kwa watu wengine ambao sasa zinawasaidia zaidi kuliko hata elimu ya shuleni.
Tunahitaji vitu vingine vya ziada. Yes.
Kwa hiyo ni vizuri hata kuanza na watoto wetu, tukawahamasisha, wakapenda zaidi tabia ya kusoma vitabu, ili baadaye mtoto mwenyewe anakuwa anachagua kitabu kuliko kuchagua TV. Jinsi gani unaweza uka maintain? Hakuna haja ya kushindana kusoma vitabu vingi. Kusema bana mimi nataka nisome vitabu 100 hapa nikapambane na Esden nimwambie bana nimesoma vitabu 200.
Mimi nataka.
No, sio. Let me tell you. This is what I believe kwamba kitabu kimoja tu kinaweza kukusaidia. Yaani kitabu kimoja naamini kinaweza kukutoa.
Kuliko hata alisoma vitabu 10.
Unakisomaje? I'll share this. There is a quote that says, reading a good book for the second or third time, kusoma kitabu kizuri kwa mara ya pili au mara ya tatu, it's not that you'll see something in it that you didn't see before. Sio kwamba utaona kitu ndani yake ambacho hukukiona mwanzo. Yaani kwamba kama umekisoma kitabu mara ya kwanza mara ya pili, hauwezi kusoma neno jipya. Si umekisoma chote?
Yeah, sure.
Umesoma kile sawa. So it's not that you'll see something in it that you didn't see before. Sio kwamba utaona kitu ndani yake ambacho hukukiona mwanzo. Now here comes the shocking part. Listen carefully. But lakini you'll find something within yourself that wasn't there before. Utagundua kitu ndani yako ambacho hakikuwepo mwanzo. What? Yaani mimi nasoma kitabu afu nagundua kitu ndani yangu. Now huko ndo kujitambua. Hakuji kwa mara moja, na maana you read once, you read twice, you read thrice, then unaanza Kuna sehemu za kufika.
Okay.
Ah, okay. Kumbe ndio maana huwa anafanya hivi, ndio maana watu fulani wanafanya hivi.
Yeah, unatafakari kwa ukubwa zaidi.
Hii understanding watu wengi hawaifikii kwa sababu anasoma for leisure. Anasoma kumaliza kitabu, aseme amalize kitabu fulani.
Mwanazibidi, nadhani sasa ni time ambayo inabidi take time kuweza kumfuatilia kutumia social media ambazo nimekutajia, lakini pia imani yangu ni kwamba nimeikata kiu ya kile ambacho ulikuwa unatamani ukisikia. Haitokuwa mwanzo, haitokuwa mwisho, tutaendelea kutembelea pale ambapo tutapata time pia.
No doubt, no doubt.
Lakini pia ningetamani mtuambie ni mtu gani ambaye mnatamani pia tuongee naye ambaye amekuwa akikuinspire, lakini pia na kitu ambacho unatamani ukisikie. Make sure kwamba umetuandikia ujumbe wako kwa njia ya sehemu ya comment hapo chini, then sisi tutahakikisha kwamba tumefanyia kazi mara baada ya kukutana nao. Esden, bila kupoteza muda, mimi naomba niseme asante kwa kutupa time ya kuweza kuongea na wewe.
Yeah. Yeah. Eh, bwana, nashukuru sana na nimesikia unatoa nafasi ya kupendekeza. Naomba nafasi ya upendeleo niwapendekezee mtu, sawa, ambaye naamini mtajifunza na watajifunza vitu vingi sana pia.
Okay. Bwana, mnampa time ya kuweza kupendekezea mtu ambaye mfahamu? Tuambie.
Mtafute James Mwang'amba.
James Mwang'amba.
Yeah. Na ukishindwa kumtafuta naweza nikakuconnect naye pia.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye anajua anaweza akawapa vitu vingi sana. You see, ukifika level fulani ya kuona kwamba unataka kuisaidia jamii, huwi mchoyo wa kumpendekeza mtu mwingine kwa sababu ana nafasi kubwa ya kuelimisha wengi zaidi, kwa sababu you never know what will happen wale watu wakimsikia akizungumza.
Yeah. Mimi niwaahidi ya kwamba leo ni siku ambayo umetuona live. Hesabu siku ya kwanza kuweza kuitazama hii video, then siku tatu baada ya hii video nitakuwa nimeshakuletea huyu mtu pia. Lakini ningetamani uniambie ni kitu gani ambacho wewe kulingana na kile ambacho nimekuambia. Nenda kwanza kamfuatilie baadhi ya vitu ambavyo amevifanya, alafu niambie ni kitu gani ambacho ungetamani nimuulize ili moja kwa moja aweze kutouch sehemu ambayo wewe ulikuwa unatamani kuisikia. Esden, ni kitu gani ambacho pia wewe ungetamani nimuulize?
Nani? James.
James.
Ah, okay. Ningetamani umuulize kwamba inawezekanaje, anawezaje kuhamisha huo ujuzi alionao kwa mtu mwingine ambaye hajawahi kufikiria kabisa ndoto kama hiyo. Sawa sawa. Hiyo yani anawezaje kuhamisha? Nafikiri that's the best skill, how to transfer knowledge. Tukiweza kufanya hiyo kwa urahisi zaidi ni kitu kubwa sana, kwa sababu people come to me labda, "Brother, naomba nisaidie 5,000, naomba nisaidie 10,000, bro, sijui na njaa, sijui nifanye nini."
Inakuwa rahisi zaidi.
Lakini if I can teach these guys jinsi ya kupata hiyo 10,000, jinsi ya kupata 20,000, nitakuwa nimemfundisha kuvua samaki kuliko kumpa samaki kila siku, si ndio?
Inakuwa ni rahisi kwa.
Mimi ukisaidia jambo moja utakuwa umenisaidia sana leo. Sikuombi hela. Niwekee link ya channel yangu hapo chini kwa description. Hapo chini kwa description.
Bwana yeye ananiambia kwamba niweke link ya media moja kwenda media nyingine.
Hii channel, yes, of course. Si unataka watu wanifuatilie?
Okay, mimi nadhani nitajitahidi sana kufanya vyote ambavyo tumewambia na Esden, na Esden ametupa airtime pia kuweza kuongea naye.
Thank you. Yeah. Yeah.
Make sure kwamba unafuatilia kupitia HB Media, lakini pia hiki kipindi cha My Life na kipindi kingine ambacho tuta introduce very soon. Make sure kwamba una tune in 24/7. Esden, by the way, naomba niseme asante sana.
All right, karibu sana.
Ete?
Karibu sana.
Hakika.
Yeah.
Bwana, we out. So make sure kwamba unaendelea kutune in kupitia HB TV, lakini pia bila kusahau platform yake ya
Success Path Network. Success Path Network ambayo I really hope atatuwekea link hapo chini tuweze kufuatilia.
anajitahidi kupromote, we don't press that thing.
Yeah, sio mbaya kwa sababu.